Majina wananijua kama Hat. Chenye nataka kuongea, nataka nijibu huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu nataka nimjibu, maana tumeona sasa inazidi. Ukiangalia Wakenya katika nchi ya Uarabuni zaidi ya 300 Wakenya wamekufa huko, wengine wamefosiwa walale na maumbwa, wengine wamenajisiwa, wengine wameuawa vifo tofauti. Alafu mnakuja kusema sisi tunyamaze, wakati Mkenya mwenzetu ambaye ni damu ya Kenya, ambaye ni sura ya Kenya, ambaye ni sauti ya Mkenya, ambaye sasa kwa sababu ile kitu amefanya sio kwa kusudia, ati mnakuja mnampatia ati atoe milioni 150. Hiyo tusiongee ati kwa sababu nyinyi ni watakatifu.
Bwana jamaa akitaka kurekodi watoe hizo Waarabu.
Hatutakubali kitu kama hiyo, hatutakubali hata kidogo.
Hata mimi simjui.
Kama Wakenya lazima tutatoa sauti na lazima tutetee Mkenya mwenzetu, lazima tumtetee. Hatutakubali bana, hata mseme mtatunyonga. Sisi tunasema mmoja ananyongwa na wengine pia wenyu wananyongwa. Hata 1,000 tanyonga, maana haitakuwa ati Kenya sisi msituchukue kwa udhaifu wetu wa kunyamaza bwana. Niliwaambia sisi hatuweki kwa mfuko kama wabunge. Sisi hatuweki kwa mfuko, na tuko hapa kama sauti ya Mkenya na kama sura ya Mkenya na kutetea Mkenya. Nikitoka hapo hivyo ninasema.